Asante sana, asante, nashukuru sana. Mheshimiwa ndugu na rafiki yangu Amos Kimunya, Tabitha, Ron, your children, Baba Parokia na mafathers ambaye mmeandamana pamoja na wao, viongozi wa eneo hili la Nyandarua, Wakenya wenzangu wa hapa Miharati, Kibiribiri na Nyandarua. God is good and all the time. Muriega, muriega rĩngĩ, tugeithanie tu o harĩa tũrĩ o ũguo tukimenye tũrĩ o wega ithuothe. Tumekuja hapa siku ya leo kushirikiana na ndugu yetu Mheshimiwa Amos Kimunya na familia yake kumkumbuka dada yetu Lucy ambaye Mwenyezi Mungu alimuita siku ambazo si mingi zilizopita. Na mimi wakati huo, kwa sababu vile mmesikia mambo yalipangwa kwa njia ya haraka haraka, tuliweza kuongea na Amos, lakini sikuweza kufika kwa sababu ya vile mipango ilikuwa ya haraka haraka, lakini nikamwambia liwe liwalo, mimi nitakuwa pamoja na wewe ndugu yangu wakati mtasherehekea maisha yake kule nyumbani, na ndipo niko hapa siku ya leo. Niombe radhi kwako Amos na pia kwa baba parokia. Sikuwa nataka ati nikose misa, lakini leo pia kulikuwa mazishi ya rafiki wetu pia, na ni rafiki wetu pamoja ambaye pia aliaga. Alikuwa afisa mkuu wa polisi, alikuwa anaitwa Bwana King'ori Mwangi, ilikuwa kule upande ya Tetu Nyeri, na lazima tungeenda huko, lakini kwiragwo kaba gucererwo handu ha gwĩka atĩa, twakĩrĩkia kũu nigetha tucoke twacoka twagĩũka na gũkũ nigetha tũgĩkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Sitaki kurudia yale ambayo yamesemwa. Lucy alikuwa mama ambaye alikuwa mpenda watu. Vile mmesikia, ni mara nyingi, mara nyingi ametukaribisha kwake nyumbani. Na yeye hakuwa ule mama anawakaribisha alafu anawawacha. Tukiingia kwake tulikuwa tumepata ametupikia. Yeye mwenyewe ndio alikuwa anatuandalia chakula. Na yeye pia alikuwa na mawaidha ya kutupatia pia. Sio msiseme tu ati mama kazi yake ilikuwa ya kupika tu na kuandaa chakula alafu kuondoka. Hapana. Alikuwa pia na mawaidha na maono ya pahali nchi ya Kenya inatakikana kuwa inaenda. She was a conservationist, an environmentalist, and passionate about it. So she was, as much as Kimunya ndio alikuwa mjumbe, asiwadanganye yeye ndio alikuwa ati anaelewa mambo yote. Ndio nĩ twendaga kũhenania hĩndĩ ĩmwe arũme nĩ twendaga kuga atĩ nĩ ithuĩ ene maũndũ mothe. Wona kaũndũ kega gekĩka, nĩ niĩ, nĩ niĩ. No mũtwe ũrĩa ũkoragwo wĩ wa bata nĩ ũrĩa ũtaiguĩkaga kana kanua karĩa gatakaiguĩkaga.
Karĩa kahehagĩrĩra mũndũ gũtũ hwaĩ ũkaiga hau we nawe wĩmenyerere kana rora njĩra ĩno. Kana mũthuri arũgamĩte harĩa already nĩ mũcore raini ũgũthiĩ ũũ. Na arĩa matathikagĩrĩria atumia ao gũtirĩ ũkinyaga harĩa endaga gwĩciria nĩ arenda gũkinya. Koguo inyuĩ arũme na inyuĩ anake mũraiga tũmũtare, reke tũmwambĩrĩrie hau. Mũkamenyaga atĩ mũtiarehire atumia mĩciĩ yanyu atĩ mamũrugagĩre na mamũthambagĩrie nguo. Hapana. She is your equal partner and she has come to build and develop your family, to build and develop your community. She is your partner, not your slave. And that is why we respect Mheshimiwa Kimunya, because he took Lucy both as his friend, his partner, and his wife. And those were two very critical issues in making him who he is today. Kwa hivyo, we are celebrating the life of a great woman who has left an impact, sio tu